Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Niweze kuchukua time hii kukaribisha wewe mpenzi na mdau mkubwa wa Sportleo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Lamine Moro yupo fiti kwa sasa kwa mapambano. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba beki kisiki wa Yanga Lamine Moro yupo fiti kwa sasa kutokana na majeraha yake ya goti kuwa sawa na ameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kurejea kwenye ubora wake. Lamine Moro aliweza kuumia kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uwanja wa Mkapa kwenye dabi, ambapo ulikuwa ni mchezo dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulichezwa Novemba 7. Mchezo huo uliokamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Lamine Moro aliweza kuumia goti baada ya kugongana na beki wa kulia wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa anamzungumzia Shomari Kapombe, chaguo namba 1 kwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa anamzungumzia Sven van der Broek. Meneja wa Yanga Hafiz Saleh amesema kuwa kwa sasa mchezaji huyo yupo sawa, hivyo mashabiki wa timu hiyo wasiwe na mashaka. Nikimnukuu alisema kwamba kwa sasa Lamine Moro hali yake inaendelea vizuri kwa kuwa aliweza kufanyiwa vipimo na kupatiwa matibabu ili kuweza kuwa kwenye ubora wake. Hakuumia sana kwa kuwa ilikuwa ni mgongano tu ndani ya uwanja, hasa ukizingatia kwamba mchezaji wakati mwingine anatumia nguvu na akili nyingi ndani ya uwanja. Yanga ikiwa imefunga mabao 12, Lamine Moro ameweza kufunga mabao mawili licha ya kuwa ni beki, akiwa ni kinara kwa mabeki wenye mabao mengi ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021. Pia safu ya ulinzi ya Yanga imeweza kuruhusu mabao matatu ndani ya Ligi Kuu Bara baada ya kuweza kucheza michezo 10 ambayo ni ndio safu ambayo iliweza kuruhusu mabao machache kuliko timu nyingine hadi sasa. Mwadui FC ni vinara kwa timu ambazo zimefungwa mabao mengi ikiwa imeweza kufungwa jumla ya mabao 20 hadi sasa. Sasa tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na beki huyo kisiki wa klabu ya Young Africans, tuweze kusalia kunako klabu hiyo ya Young Africans ambapo unaambiwa kwamba licha ya ugumu wa ratiba yao kwenye michezo mitatu ijayo ya Ligi Kuu Bara, uongozi wa klabu ya Yanga umesema kuwa ratiba yao haiwezi kuwa kikwazo cha kuweza kuharibu hesabu zao za kutoa ubingwa wa Ligi Kuu msimu huu. Michezo mitatu ijayo ya Yanga ni dhidi ya Namungo, Azam FC na JKT Tanzania, ambapo dhidi ya timu hizi msimu uliopita Yanga iliweza kushinda mchezo mmoja pekee kati ya sita, ikifungwa michezo mmoja, huku michezo yote minne iliyosalia ikiishia kwa matokeo ya sare. Yanga itaanza kibarua dhidi ya Namungo Novemba 22, huku ikiwa na kumbukumbu ya kupata sare mbili msimu uliopita. Mchezo wa kwanza uliweza kuishia kwa sare ya bao 1-1, ambapo mchezo huu ulipigwa Machi 15 kabla ya kupata tena sare ya mabao 2-2, mchezo ambao ulipigwa Juni 24. Novemba 25 Yanga itakutana na Azam FC. Msimu uliopita mchezo wa kwanza uliishia kwa Yanga kupewa kipigo cha bao 1-0, mchezo ambao ulipigwa Januari 18, huku mchezo wa raundi ya pili uliopigwa Juni 21 ukiishia kwa suluhu. Yanga itamaliza uzia dhidi ya JKT Tanzania, ambapo msimu uliopita iliweza kushinda mchezo wa kwanza kwa mabao 3-2, mchezo ambao ulikuwa ni Novemba 22, huku mchezo wa marudiano uliopigwa Juni 17 ukiishia kwa sare ya bao 1-1. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, meneja wa kikosi cha klabu ya Yanga Hafiz Saleh alisema kwamba ni kweli ratiba ya michezo yao mitatu ijayo inaonekana kuwa ngumu, lakini haiwezi kuwaondolea plani za ubingwa walizo nazo. Nikimnukuu alisema kwamba ni kweli ukiangalia ratiba ya michezo yetu mitatu ijayo inaonekana kuwa ngumu, ambapo Novemba 22 tutacheza nyumbani dhidi ya Namungo, siku tatu baadaye, yani Novemba 25 tutacheza ugenini dhidi ya Azam kabla ya kurejea nyumbani kumalizana na JKT Tanzania. Lakini licha ya ratiba hiyo kuonekana kuwa ni ugumu kwetu, ni watoe hofu mashabiki wetu kuwa bado haiwezi kuharibu malengo ambayo tumeweza kujiwekea ya kuhakikisha tunatoa pointi 3 kwenye kila mchezo ili kurejesha taji la ubingwa tulilolikosa kwa misimu mitatu mfululizo iliyopita, alisema Hafiz Saleh.